Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba mkasa wa binti kubakwa Tanzania, uchunguzi umefikia hatua nzuri, msemaji wa jeshi la polisi amesema. Jeshi la polisi nchini Tanzania limesema kwamba uchunguzi kuhusu mkasa wa kubakwa kwa binti Mtanzania ulifanywa na kundi la wanaume watano umefikia pazuri na kuwataka wananchi kuwa na subira. Muda mfupi uliopita, mwandishi wa BBC Martha Saranga amezungumza na msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania David Misime, na kwanza amemuuliza uchunguzi umefikia hatua gani. Hata hivyo, taasisi mbalimbali zimekemea tukio hilo ikiwemo chama cha mawakili Tanzania TLS pamoja na tume ya kutetea haki za kibinadamu wakitaka sheria kali zichukuliwe. Naye waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania Dr. Taxi amenukuliwa na chombo cha habari nchini Tanzania akisema kwamba serikali haitavumilia uvunjaji wa sheria na atakayebainika kutekeleza ukatili huo atachukuliwa hatua stahiki. Mwishoni mwa wiki iliyopita, video ilimwonyesha binti akifanyiwa vitendo vya ukatili na kundi la vijana watano ilisambaa nchini Tanzania na kuzua gumzo na hasira miongoni mwa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, katika taarifa hiyo nchini Tanzania, moja kwa moja twende mpaka Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Kamala Harris anatarajiwa kumtangaza mgombea mwenza wake. Makamu wa Rais Kamala Harris anatarajiwa kumtangaza mgombea mwenza wake leo hii katika hatua inayoita uvumi wa ni nani atakuwa mgombea mwenza wake wakati Marekani ikielekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwezi Novemba. Bi Harris aliwahoji washindani kadhaa wakuu huko Washington DC mwishoni mwa juma, akiwemo Josh Shapiro, mgombea mwenza atakayemchagua ataungana naye katika ziara ya siku 5 katika miji 7 wiki hii, huku Bi Harris akiendeleza kampeni yake katika majimbo muhimu yanayotarajiwa kushuhudia kinyang'anyiro kikali. Kura ya maoni ya hivi punde ya kituo cha CBS, mshirika wa BBC wa Marekani, imeonyesha Bi Harris pamoja na Trump wakiwa katika kinyang'anyiro kikali kitaifa, huku mgombea huyo mtarajiwa wa chama cha Demokrati akiongoza kwa pointi 1 dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump. Na taarifa ambayo imetufikia muda huu, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa sasa tayari rasmi Kamala Harris amemteua gavana wa Minnesota Tim kuwa ni mgombea mwenza. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amemchagua gavana Tim Walz kuwa ni mgombea mwenza wake. Hii ni baada ya mchakato mkali wa uteuzi ulioanza chini ya wiki 2 zilizopita. Harris ametangaza uamuzi huo kupitia ujumbe wa video kabla ya viongozi hao wawili kuelekea katika mkutano wa hadhara katika jimbo la Philadelphia. Katika kumchagua Walz, gavana wa Minnesota mwenye umri wa miaka 60, anamtegemea anakuambia veterani huyo wa kijeshi aliyesaidia katika utekelezaji wa ajenda kabambe ya chama cha Demokrat katika jimbo lake, ikiwemo ulinzi mkubwa wa haki za utoaji mimba pamoja na misaada mikubwa ya familia zenye uhitaji. Gavana Walz anajiunga na Harris ambaye sasa ni rasmi ndiye ni mgombea wa urais katika tiketi ya chama cha Demokrati katika mojawapo ya vipindi vigumu zaidi katika siasa za karibuni za Marekani na kuweka mazingira ya kuwepo na kampeni kali zisizotabirika za uchaguzi wa urais. Warepublikani wameungana na mgombea wao rais wa zamani Donald Trump hasa baada ya jaribio la mauaji dhidi yake mwezi Julai. Na turudi tena tuchungulie ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika. Twende moja kwa moja mpaka Nigeria ambapo tunaambiwa kwamba waandamanaji wamekamatwa kwa kupeperusha bendera ya Urusi. Takribani watu 40 wamekamatwa kaskazini mwa Nigeria kwa kupeperusha bendera ya Urusi wakati maandamano ya kupinga ongezeko la gharama ya maisha na kile wanachohisi ni utawala mbaya. Mkuu wa jeshi Musa ameonya kuwa ni kosa la uhaini kupeperusha bendera ya taifa la kigeni. Nigeria imeshuhudia maandamano ya siku 6 nchini kote ambapo takribani watu 7 wameuawa na zaidi 700 wamekamatwa. Waandamanaji wamekuwa wakiimba kwamba tuna njaa, huku baadhi yao wakipigwa picha wakipeperusha bendera ya Urusi na kumuunga mkono rais wa Urusi Putin. Kulingana na vyombo vya habari vya ndani, baadhi ya waandamanaji hawa wameitaka Urusi kuwaokoa. Hatua ya kuwakamata waandamanaji inaonekana kama ni jaribio la kuzuia uungwaji mkono.
Wowote wa Urusi nchini Nigeria, ambayo ni mzalishaji mkuu wa mafuta na ni mshirika mkuu wa madola ya Magharibi. Nchi kadhaa katika eneo la Afrika Magharibi, ikiwa ni pamoja na jirani wa Nigeria, Niger, imejitenga na mataifa magharibi na kuelekea Urusi baada ya mapinduzi ya kijeshi ya hivi karibuni. Serikali za kiraia zinazoungwa mkono na Ufaransa pamoja na Marekani zimepoteza umaarufu. Wakosoaji walizishutumu kwa kushindwa kukabiliana na ukosefu wa usalama, rushwa pamoja na matatizo ya kiuchumi. Rais wa Nigeria Bola Tinubu ameingia madarakani mwezi Mei mwaka wa 2023 baada ya kushinda uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali. Rais wa Bangladesh Mohamed Shahabuddin amedai kwamba amevunja bunge katika utekelezaji wa hatua ambayo ni moja ya matakwa muhimu ya wanafunzi walioandamana. Taarifa ya kuvunja kwa bunge hilo imetolewa na katibu wa baraza la rais Shilpo Zumane. Mkuu wa jeshi katika nchi Jenerali Waker-Uzzaman anatazamiwa kukutana na viongozi wa maandamano ya wanafunzi wakati taifa hilo likisubiri kuundwa kwa serikali mpya. Viongozi wa wanafunzi wamempongeza na wamependekeza ushindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus kuongoza serikali ya mpito. Pendekezo la mratibu muhimu wa maandamano hayo yaliyofanywa na wanafunzi amesema kwamba Muhammad Yunus aongoze serikali ya mpito limetolewa siku moja tu baada ya waziri mkuu Sheikh Hasina kujiuzuru. Kauli hiyo imetolewa baada ya mkuu wa jeshi Waker-Uzzaman kutoa hotuba kwa njia ya televisheni na kutangaza kuwa jeshi hilo litaunda serikali ya mpito na kutaka maandamano yasitishwe. Mitaa katika mji mkuu wa Dhaka imeonekana ikiwa katika hali ya utulivu siku ya leo Jumanne, huku huduma za usafiri pamoja na biashara zikirejea katika hali ya kawaida. Licha ya hali hiyo, ofisi za serikali nchini humo zimeendelea kufungwa baada ya vurugu zilizosababisha vifo vya zaidi ya watu 300 nchini humo. Kulingana na taarifa za vyombo vya habari, Waziri Mkuu Sheikh Hasina aliyekimbilia India aliwasili katika uwanja wa ndege wa jeshi la Hindon ulio kilomita 30 kutoka Delhi siku ya jana Jumatatu. Hayo yanajiri wakati waziri wa mambo ya kigeni wa India ametoa hotuba katika mkutano wa faragha na vyama vyote vya kisiasa ndani ya bunge mjini New Delhi ili kujadili mgogoro wa taifa la jirani la Bangladesh. Waziri wa mambo ya ndani Amit Shah pamoja na waziri wa ulinzi sambamba na kiongozi wa upinzani ni miongoni mwa viongozi wa kisiasa wanaoshiriki katika mkutano huo. Wanasema waziri mkuu wa Bangladesh Hasina mwenye umri wa miaka 76 aliingia madarakani mwaka wa 2009. Alituhumiwa kwa udanganyifu katika uchaguzi uliofanyika mwezi Januari. Mamilioni ya watu waliingia barabarani mwezi mmoja tu uliopita wakimtaka ng'oke madarakani. Mamia ya raia wameuawa baada ya vikosi vya usalama kukabiliana nao ili kuzuia maandamano yaliyokuwa yakipinga mfumo wa utoaji wa ajira za umma.